KAYOKO ukitaka Simba wakupende jihuzulu kuwa refa tunakuchukia. Ni maneno ya mzee wa Simba, ambapo wazee wa Simba wanasema hawaogopi kufungwa, ndo mchezo, tushafungwa na timu ndogo kuliko Yanga Afrika, mbona hatukulia? Ambapo anadai kwamba wao hawaogopi kufungwa na timu kama Yanga kwa kuwa kufungwa ni moja mchezo, na walishawahi kufungwa na timu ndogo kuliko hata Yanga, wala hawakulia, lakini wanajiuliza ni je, wamefungwaje, fungweje, wamefungwa vipi? Anadai kwamba leo hii KAYOKO uliko Simba wanakuchukia, hawakupendi. Simba zaidi, Simba takriban milioni 30 wanakuchukia, hawakupendi, na ukitaka wakupende jiuzuru, maana utatumika hata kwenye mechi za mikoani ili uweze kutafutia timu fulani iweze kushinda. Timu ya Simba wanakuchukia, kwa mjibu wa mzee huyu, ambapo waliweza kukutana wazee wa Simba ambao waliweza kuzungumzia kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye dabi ya Kariakoo na kudai kwamba huenda kuna matokeo ambayo yanatengenezwa ili timu moja iweze kushinda kweli miaka 10 hii kuchukua ubingwa, kwa kuwa haiwezekani mpira umetoka, refa unaona, lakini bendera namba 1 anaweza kuona, lakini wakadai mchezo mpira huo upo ndani ya uwanja na hadi timu ya Yanga ikaweza kushinda. Lakini pia mzee huyo aliweza kuzungumzia kuhusiana na penalti mbili ambazo walikataliwa klabu ya Simba kwa kudai kwamba penalti mbili wameweza kukataliwa, basi ni mazingira ambayo yanatengenezwa ili klabu ya Yanga iweze kushinda ili iweze kuchukua ubingwa huo miaka 10. Na hapo kama anataka wao waweze kumpenda, basi aweze kujiuzuru ukocha, aweze kujiuzuru huo urefa ili wanasimba waweze kumpenda, vinginevyo hawatampenda. Na kama hatajiuzuru basi hawatabadilisha maamuzi yao, na kama wanataka wampende basi akijiuzuru watabadilisha maamuzi yao, ila mpaka saizi wanamchukia sana kwa kile alichokifanya kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ilifanyika Oktoba 19, 2024, ambayo ilipelekea mpaka klabu ya Simba kuweza kupelekewa pumzi ya moto kwa bao 1-0, ambapo timu hiyo iliweza kujinasibu kutokana na makosa ambayo refa huyo KAYOKO ambapo aliweza kuyafanya ikiwemo kukata penalti ya klabu ya Simba.